News, gossip, exclusive. We are trend every day.
Yes, of course, mtazamaji wa Bongo Trendy TV, tuko na Aunty Ezekiel. Unamjua Aunty Ezekiel wewe, mtumaji jiji lake. Kwanza hongera.
Thank you.
Hongera kwa kuwa na mtoto mzuri, umezaa mtoto mzuri kweli yani.
Oh, mashallah, nashukuru.
Mashallah. Mungu ameposhi na host nasema mashallah.
Mashallah. Mashallah.
Muonekano wa leo unang'aa zaidi. Amehusika nani hasa?
Malika. Kila saa nakosea Malaika.
Malika Kadomomo.
Yes, Walikado.
Nini mashoga sana?
Sio maisha, kwani mtu akikuvalisha lazima uwe shoga?
Labda ushikaji upo kidogo.
Yeah, ni mshikaji wangu. Tumetoka mbali hivyo.
So far leo mwanao amekuwa barozi, zaka anajisikia kama mama. How do you feel?
Obviously lazima nijisikie vizuri. Najisikia vizuri sana kwa sababu ni kitu kikubwa kwa mtoto na hata kwangu pia. So najisikia vizuri.
Okay, mkataba ni wa mwaka mmoja. Kwa nini mkataba umekuwa mfupi sana?
Unajua sasa hivi biashara nyingi hazifanyi vizuri. Ni biashara kwa sababu ya corona nahisi. Kwa hiyo even hii ni biashara ambayo inategemeana na nje ya nchi. Na nje ya nchi ndio kuko hivyo kama ambavyo kupo. So nadhani wameamua hivi ili tuanze tuone mtiririko wa biashara utaendaje, then baadaye tunaweza tukaongozana.
Okay, Aunty Ezekiel umekuwa ukibadilika kama kinyonga. By the way, nowadays upo katika Mama Kimbo, eh? Unaigiza mamangu, yani unaingia kwenye utu uzima fundo, utamu unazidi, ng'ombe zeki maini. Tuambie experience, kwa nini umezidi kuwa mtamu sasa hivi kwenye kuigiza?
Nadhani kukaa na experience muda mrefu. Yaani experience ambayo ninayo mwaka jana, mwaka juzi sio ya mwaka huu. Nimekuwa nikijifunza mengi zaidi kila ninavyoendelea. So hata huwezi kunifananisha mimi labda na Bimwenda kwa sababu amekaa kwenye sanaa muda mrefu. Kwa hiyo tofauti yetu inakuja hapo. Kila unavyozidi kwenda huwezi kufanana na huyu aliyoko chini huko.
Okay, by the way, sorry, vizuri sana. Uwepo wa mwanao mpya Koman, vitu gani ambavyo vimeongezeka, labda vitu gani ambavyo pia umevipunguza, nataka nivifahamu.
Kitu ambacho kimeongezeka, ameongezeka yeye ndani ya nyumba. Lakini vitu ambavyo nimepunguza kutoka. Nimepunguza sana kutoka. Nimekuwa ni mtu ambaye niko sana nyumbani, naangalia sana familia. Ukiacha kazini basi ni nyumbani. Kwa hiyo hicho ndo pekee ambacho naona kila siku zinavyoenda nazidi kuviplun. Kwa hiyo hivyo.
By the way, watu kama nyinyi maarufu mnakuwa mna shughuli nyingi sana, lazima kuna dada wa kazi kumhudumia mtoto. Back in the day kuna matukio mengi sana ya watoto kunyanyaswa. Ulizingatia kitu gani kumchagua dada ambaye anasimamia mtoto wako?
Dada ambaye anamsimamia mtoto wangu ni dada ambaye yani nilishawahi kuwa na mahusiano naye, yani namfahamu. So hata wakati namleta sikuwa eti nimeenda kumchukua mtu mpya, ilikuwa tayari yuko katika picha yangu ya kichwani. So sikuwa na wasiwasi, na ni ukweli ni dada mzuri sana, anamwangalia Norman vizuri sana. Imefika time yani hatuwezi kuwa na Norman bila yeye. Yeah.
Hongera sana.
Tuko naye kwenye gari. Yeah.
Nataka tuswitch kidogo tu. Kuna story ambazo zilikuwepo kwamba Aunty Ezekiel nowadays kuna Kusah, basi ushikaji na watu wa WCB umepungua sana. Ni kweli?
Hapana, si kweli.
Lakini ushikaji wako na Diamond uko vile vile.
Kama kawaida, yani inapofika hatua labda tunataka kuongea, kila labda mmoja anataka kuongea na mwenzie kuhusu kitu fulani, tunazungumza.
Nataka nifahamu mara mwisho na Diamond mnawasiliana na muda gani labda?
Haijapita miezi mitatu minne, haijapita. Yeah.
So far wakati upo na Kusah, labda Diamond ashakutia neno lolote kwenye kapu yenu labda hivi?
Hapana, kwani atie neno kwenye kapo yetu? Ni ya kwetu sisi, sidhani kama
Ndio hongera Aunty Ezekiel nini?
ongela kwa nimefunga ndoa. Nikifunga ndoa anaweza akasema ongela. Sasa hivi anipa ongela ya nini? Hapana, hajawahi.
So far unafikiri Kusah akawazidi wapi watu wako wa nyuma?
Hakuna, ni makubaliano tu na maelewano ambayo mnakuwa nayo, lakini nikisema eti nilinganishe huyu kamzidi nini mwenzie, kiukweli labda miaka pia, labda huyu anaweza kuwa mdogo, huyu mkubwa, huyu mkubwa, huyu mdogo, hivyo.
So far wakati mnaingia katika mahusiano, swala la miaka ilikuwepo kama mada Instagram, unajua kitu kama hiko. Maneno yalikuwa mengi sana. So far ilikuwaje kwaje na ulikuwa unazipokea vipi hizo comments?
Nazipokea kawaida kwa sababu ni kitu ambacho si kigeni kwangu na sikuwaza kama kitanisumbua, kwa sababu even angekuwa mzee pia ingekuwa mada.
Kwa hiyo nikisema niwafuatishe wao wanataka nini ni ngumu. Kwa hiyo kwangu naona kawaida. Lakini ikifika time wao wataniambia kama natakiwa niwe na mtu wa umri gani. Kwa hiyo niwafuatishe wao wanavyotaka. Lakini kwa sasa mimi mahusiano yangu nayaona yako sawa.
So hata unafikiri labda ukiambiwa kuchagulia mtu unafikiri unaweza kualizisha Tanzania?
Si ndio wanavyotaka Instagram, nitawafanya nini sasa? Kwa sababu kila utakachofanya wewe wako wrong. Kwa hiyo yani kwa upande wangu mimi huwaga siwezi kusema eti nachanganyikiwa kwa sababu ya Instagram, ni uongo. Na kitu ambacho wao wanakikataa ndio daily mi, yani hicho nitakifanya mpaka wakasirike. Yeah.
Okay, kuna style mpya ya mahusiano, kushikiana shikiana simu. Aunty Zeke ni miongoni mwa wafuasi ambao wanashika simu ya mpenzi wake.
Yeah, nashika.
Ushakutana message yote kidogo ukazingua ukataka kuzichapa.
Kuzichapa na nani sasa?
Ugombane na Kusah labda.
Hapana, sijawahi kutaka kuzikuta kwa sababu message nyingi unazokuta zinakuwa za wao kumwanza Kusah, sio Kusah kuanza kwao. Kwa hiyo siwezi kugombana na mtu jamani, utawakataza watu wasianze. Huwezi. Kwa hiyo sijawahi kugombana na Kusah, sana sana nakuta za watu wao waki. Yeah.
Labda yashakuta message yote akaleta utata.
Kwangu hapana, kwa sasa bado, labda baadaye.
Tunafahamu hata vikombe vikiwa katika kabati huwa vinagongana gongana. Wewe na Kusah mara nyingi huwa mnapishana kauli juu ya nini?
Nguo. Tunapishana kauli sana juu ya nguo, yani Kusah ni mtu fulani hivi mdogo lakini ana mambo kama mtu mzima. So kuna time unaweza ukavaa sema nguo gani fupi sijui nini, na wakati mimi nguo ndefu mtihani. Kwa hiyo hapo mara nyingi huwa tunabishana, yani sio mara nyingi. Nikitaka tusiongelee hicho kitu hiyo siku nivae nguo kama hivi. Lakini ningekuja na nguo yote hapa lazima tuongee. Yaani lazima aongee kabla hatujatoka.
Wanashemeji na wivu eh?
No, huo sio wivu, nadhani labda ni mazingira tu ya kuweka kwamba anahitaji mtu wa aina gani, lakini sidhani kama ni wivu. Yeah.
So far, baada ya miaka 5 mwanao Kuki unamuona wapi, labda ukiwa kama mama, labda na kipaji gani mpaka sasa ambacho kakuonyesha?
Baada ya miaka 5 Kuki namuona akiwa na miaka 11. Na hapo labda ndo nitakapoona kipaji chake, lakini mpaka sasa hivi kipaji chake ni mtihani. Ana kama nani zangu yani za kuigiza igiza, yani hivyo. Ni mtoto ambaye ana act sana kuliko hayuko real yani. Muda wote anaweza kuambia tumbo linaniuma, kumbe haumwi tumbo, sijui hivyo. Kwa labda hivyo, lakini sidhani.
Okay, siku hizi kuna mitandao mingi sana. Ukiwa kama mama utaruhusu mwanao siku moja aje kutumia mitandao ya kijamii sasa Instagram?
Yeah. Kuna umri akifika ni lazima atatumia tu. Yani hata kama sasa hivi nitasema hapana, nitasema hapana, lakini umri wake ambao unastahili kuingia kwenye Instagram ataingia.
So unaweza kumdhibiti labda kama mawimbi mawimbi nini, masuala ya mahusiano na nini, unaweza kumdhibiti mwanao na mitandao ya kijamii?
Kumdhibiti siwezi, ila naweza kutumia muda mwingi sana kuongea naye, ili endapo kama atakuwa na akili ya kuwa ananisikiliza kile ninachoongea, aelewe kwamba namtakia mema. Lakini kama itakuwa haelewi, kusema kwamba nitamdhibiti ili awe mtoto mzuri ni uongo. Hatuwezi kudhibiti watoto wetu.
So far, Moze anapata nafasi ya kumwona mwanae anapomhitaji.
Obviously. Yeah.
Anawasiliana fresh.
Yes, anamuona mwanaye.
Okay, jambo zuri sana. Ikitokea siku moja Ruby labda anataka kuwasiliana na yeye, amuone Coman labda akamwone ndugu yake, utamruhusu?
Sasa hapo anakuwa hatakiwi kuwasiliana na mimi, anatakiwa awasiliane na baba mtoto wake, kwa sababu Kusah ndio amezaa na yeye na mimi nimezaa na Kusah. So kiunganishi chetu ni Kusah. Kwa hiyo Kusah atafanya hiyo kazi hapo katikati. Mimi
Mfano kakuface wewe mwenyewe bwana auntie.
kwani tumezaa wote wa mtoto? Atamface baba mtoto wake.
Okay, hapo so far auntie ni miongoni mwa waigizaji ambao wanafuatiliwa sana. Nitajie list yako ya waigizaji watatu bora wa kike
Wa kike wa kiume? Wa Tanzania?
Tanzania, of course.
Wa kike kuna namba 3. Wananitafutia matatizo. Namba 3 Wema Sepetu. Yeah. Namba 2 kuna katoto kanaitwa Nyamaka. Nyamaka, yes. Na mwingine Kemi.
Wewe mbona hujajiweka kwenye hiyo list? Na maana sio mkali wewe.
Hapo mimi niko katika ile sifuri kabla haijafunguka namba 1, 2 na 3. Kwa hiyo mimi ndo niko mwanzo pale nafungua dimba.
Okay, so far huyu mtoto ulimleta kama zawadi pia ulisema kwa Wema Sepetu. Kwa nini uliamua hiyo zawadi kwa Wema Sepetu? Nataka nifahamu the reason, kwa nini alikuwa sababu zawadi kwa Wema Sepetu.
Ni katika tu maongezi mimi na yeye na kutokana na hali ambayo yeye anahisi anayo, lakini mimi naamini kwamba wakati haujafika, kwa sababu wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Itafika wakati na yeye atakuwa na wa kwake, tukiwepo hapa hapa. Kwa hiyo kabla ya wakati haujafika nilimwambia kwamba nitampa yule ili ampe faraja, lakini wakati wake naamini utafika na yeye atapata wa kwake kabisa.
So far lakini anaenda kumuona labda anamchukua mtoto anakaa naye siku mbili tatu hivi.
Anakuja kumuona ya. Sema akija kumuona hivyo mtoto anajikuta anajuta mabusu anayopata.
Kuna story ziko bwana, hatuioni au hatuoni ule mgahawa wako, sijui tuseme ni last ni mgahawa sijui ya hatuoni. Kuna watu wakasema bwana, pengine mapenzi ambayo yako sasa hivi Aunty Ezekiel yanamlewesha hata biashara hawezi kuendesha. Iko wapi last?
Laxi ipo kama hii ya Mikocheni tumefunga sasa hivi tunafanya renovation, itakuja kivingine tena, lakini pia tumeanza kutengeneza Laxi nyingine ambayo itakuwa Tegeta. Kwa hiyo soon itafunguliwa.
Okay, na la mwisho kabisa la mziki, nikimtoa Diamond, nikitoa na wasanii wote WCB, nikimtoa na Alikiba, nani msanii wako bora kwa wanaume?
Sikusa atakuwa nani tena? Au unaisije?
Kwa kike bora wa mwisho, kwa kike
Wa kike kuna msichana anaitwa Malisa.
Lisa, mtoto wa marehemu gwiji kabisa wa mziki, nilishantoka
Babake sijui anaitwa nani, lakini anaitwa Malisa. Ni msanii mzuri sana, napenda.
kama Medini Mwishe hivi.
Yes, mzuri sana napenda. Anasema ndio hivyo, nadhani nafasi yake bado haijatambulika. Okay.
Kwa upande wangu mimi nadhani ilitokea na ilivyotokea kwa yeye pia nyuma wakati wa kipindi chake. Ila kwa kipindi hichi nani barua ambayo ilikuja maombi walikuwa wanamtaka Norman, hawakummention mwingine. Kwa hiyo either angetakana mwingine pia tungewakabidhi pia. Lakini wote wapo na Norman pia yupo, ni mmoja wapo. Kwa hiyo ni kakao pia anastahili. Yeah.
Kwa upande wangu Kuki anavalishwa na duka lingine ambalo nisingependa kulimention kwa sababu hii place haimuhusu. Kwa hiyo alikuwa tayari yuko chini ya mtu. Even wao walimtaka na Kuki pia, lakini niliwaambia tayari yuko na duka lingine, so asingeweza kuendelea kuwa na.
Unatakaje kwani?
Basi kama hatuna maswali, sisi tunashukuru, na from now tuambie tu wa Tanzania na nje ya Tanzania, kwa sababu duka letu linaweza kutuma mizigo popote ulipo na ikakufikia. Na kuhusu details wanaweza wakawa wanapita kwenye page ya Norman ambayo he is Norman, wataona, na wanaweza kuingia kwenye page ya Kids Fashion Empire wakaona kila kitu ambacho kinapatikana hapa dukani. Mi naweza kusema kabla sijakubali Norman kuwa ambassador, nimetembelea duka, nimekagua bidhaa zao, kiukweli ni nzuri na ni madhubuti kwa watoto na hata wamama wajawazito. So nashauri wananchi wote tuangalie Kids Fashion Empire, unaweza kuona kile ambacho unakihitaji.
Okay.
Thank you.
Hamjasema activities za Norman wana anakuja hapa mara kwa mara kuwauzia watoto wenzie nguo, wengine wataka kupiga picha na Norman labda.
Okay. Okay, Norman atakuwa anakuja hapa baadhi ya msi kila siku kwamba atakuwa anafika hapa, lakini ni balozi wa hapa, kwa hiyo lazima atakuwa anatembelea biashara yake, lakini pia atakuwa kile anachokivaa Norman kimetokana na Kids Fashion Empire, kwa hiyo wataona pale kwenye picha tutatagi kwa ajili ya faida ya watu wengine pia kupata vitu ambavyo Norman anavipata.
Kwa kuanzia leo mpango zao.
Kazi ya leo.
Na labda kuna watu wangependa kujua Norman atakuwa anakuja lini na lini.
Okay. Nadhani kila siku atakuwa anatoa ratiba kwenye page yake, lakini pia page ya duka lake atakuwa anawataarifu watu kwa kila kitu kinachoendelea.
We are trend every day. Bongo Trendy TV.